Asante sana. Nimezaliwa katika familia ya baba na mama, Baba Mashauri Lukuba na Mama Regina Lugina, katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima, jimbo la Geita, nikiwa katika kigango cha Nyankumbu, sasa ni parokia teule ya Nyankumbu katika jimbo la Geita.
Ndio.
Katika makuzi yangu nikapata nafasi kusoma shule ya msingi na ufundi Nyankumbu, darasa la kwanza mpaka darasa la saba.
Ndio.
Kisha nikapata kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, sekondari ya Kalangalala sekondari kule kule wilayani Geita. Baada ya hapo nikahitimu, nikachaguliwa kujiunga na kidato cha tano na cha sita katika sekondari ya wavulana ya Tabora. Kwa hiyo baada ya kidato cha sita nikajiunga na shirika la Wamisionari wa Afrika.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mwaka 2002 nilijiunga nao mpaka mwaka 2004, mwaka 2004, samahani, mwaka 2004 ndio nilijiunga nao mpaka 2006 nilipokuwa falsafa mwaka wa kwanza, basi nilitolewa kwa sababu zilizokuwa zimetajwa wakati huo, nikiwa nafanya falsafa katika seminari ya Holy Ghost kule Arusha Njiro.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi nilirudi nyumbani nikaendelea kufanya kazi kama mwalimu wa kujitolea katika shule ya sekondari ya Kamuhanga. Lakini kwa muda mfupi tu baadaye padre mmoja ambaye alikuwa mlezi wangu kule Tabora aliniita niende nikafanye kazi pamoja naye kwenye kituo cha wanafunzi cha Tabora. Kwa hiyo nilifanya kazi pale, alafu baadaye nikapata nafasi kujiunga na chuo kikuu cha Mount Meru kule Arusha. Lakini nilivyokwenda basi ikatokea kuna shida, changamoto za upatikanaji wa fedha, mikopo ndio ilikuwa imeanza kuingia, sikupata mikopo, kwa nikashindwa.
Ndio.
Lakini basi baadaye nikarudi tena pale Tabora kituo cha wanafunzi, nikafanya kazi mpaka 2008 nilipojiunga na shirika la watumishi wa wagonjwa ama Wakamiliani. Kwa hiyo nikajiunga nao kwa kipindi cha Njoo Uone, inaitwa Come and See program, nikaja nikafanya pale. Nilikuja parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani, kwa nilikaa pale kwa mwezi mmoja, alafu baadaye nikarudi tena Tabora katika majukumu yale yangu ya kazi pale kituo cha wanafunzi.
Ndio.
Baadaye ni mwezi wa 9 mwaka 2008 basi niliitwa na nikaalikwa kwenda kwa ajili ya kozi ya maandalizi kwa ajili ya kujiunga na chuo cha falsafa. Kwa hiyo nilipelekwa Nairobi, Kenya, kule Lang'ata. Kwa hiyo nikawa pale kwa ile kozi ya miezi mitatu, alafu baada ya pale nikajiunga na falsafa katika chuo cha Consolata cha falsafa kule Nairobi. Nikafanya mpaka nikamaliza, alafu baadaye nikaenda mwaka wa malezi tunaita novitiate.
Ndio.
Nikaenda, tulifanyia katika jimbo sehemu za eneo linaitwa Karungu, Homa Bay kule Kenya upande wa Kisumu,
Lakini kule kule Nairobi Kenya. Ndio.
Kwa mwaka mzima tukawa katika novitiate, tulimaliza tukaweka nadhiri za kwanza. Halafu nikarudi kwenda kujiunga na masomo ya teolojia katika chuo cha Tangaza kule kule Nairobi, Kenya. Basi nikasoma pale kwa mwaka mmoja, halafu baadaye ni kwa sababu za hali ya malezi na mazingira, kwa hiyo nikahamishiwa Morogoro. Kwa hiyo nikaenda pale kuendelea mwaka wa pili mpaka nikamaliza mwaka wa 4 wa teolojia pale Morogoro mwaka 2016.
Na Baba, labda ni kurudishe nyuma kidogo. Ulisema pia uliingia kule Kenya, Nairobi kwa kujiunga na novisiati. Labda kidogo wasikilizaji wanaweza wakatamani kufahamu unapoongelea novisiati unamaanisha nini labda katika hatua hizi za malezi.
Ni kipindi cha mwaka mzima ambacho walelewa wanakaa sehemu maalumu kwa ajili ya kutafakari, kusali, lakini pia kujifunza karama hasa za shirika. Kwa mfano sisi ni shirika la watumishi wa wagonjwa, kwa hiyo tunajifunza zaidi kuhusu karama za shirika kwa maana ya huduma kwa wagonjwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapata nafasi ya kwenda kuwatembelea wagonjwa kwanza katika mazingira ya hospitali, lakini pia nyumbani, inategemea na nafasi inavyopatikana. Kwa hiyo sisi kule Karungu ni eneo ambalo nyumba ipo, lakini kuna hospitali ni ya shirika ambayo, kwa hiyo tunapata nafasi kujifunza karama za mwanzilishi wa shirika ambaye ni Mtakatifu Kamili, aliyetolea maisha yake kabisa kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa na kuhakikisha kwamba anamuona Mungu kupitia wagonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunajifunza kwanza darasani ile, halafu baadaye tunakwenda
Ishi.
kuishi kule katika mazingira ya hospitali, lakini pia mara moja moja katika familia, kwa sababu kuna wagonjwa ambao hawapati nafasi kuja kwenye familia. Lakini zaidi sala, kwamba hauwezi tu kaiishi karama kama si mtu wa kusali. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaweza kukiita ni cha mazoezi kwa mwaka mzima bila likizo yoyote, cha mazoezi ambacho unafunza karama husika, unapata nafasi kuishi, lakini pia kujichukulia silaha kwa ajili ya sala, na ili sasa utakapoendelea kwenye maisha mengine ya utume unakuwa tayari umeimarika katika mazingira yote, kwamba unaijua karama, lakini umeshajifunza namna ya kuishi, lakini pia unajua silaha kwamba sala ndio nguvu ambayo tunaitegemea.
Kabisa. Ndio. Kwa vitendo. Tutoke kwenye hiyo novisiati, turudi 2016 ambao sasa ulisema ukarudi Morogoro.
2013 ndio nilijiunga pale Jordani.
Ndio.
Kwa hiyo 2016 ndipo nilihitimu.
Aha.
Kwa hiyo nikahitimu, safari ya tafakari ikaendelea, kwa sababu baada ya novisiati kwenye shirika letu tunaweka nadhiri za kwanza, na huwa tunapaswa kuzirudia.
Okay.
Tunaweka kwa mwaka mmoja mmoja, tunaweka kwa mwaka mmoja mmoja, kila baada ya mwaka mmoja unarudia, unarudia, kwa maana ya kwamba upewe nafasi ya kujiangalia, je, hivi unaweza kuishi ile karama?
Ndio.
Je, lakini pia wale walezi wanaona mwenendo wako, je, unaimarika katika kuishi ile karama? Kwa hiyo kila baada ya mwaka mmoja unaomba tena kwamba naomba mwaka mwingine, naomba mwaka mwingine, mpaka mara nne zaidi. Kwa hiyo ukishafikisha miaka 4 unaweza kuomba nadhiri za daima.
Daima.
Kwa hiyo mimi nilivyohitimu niliendelea katika tafakari. 2016 mwezi wa 5 ndio tulimaliza. Kwa hiyo tulikaa mpaka 2017, mwaka mmoja baadaye, 2017 mwezi wa 5 ndipo niliweka nadhiri zangu za daima. Nilikubaliwa kuweka nadhiri zangu za daima, kwa hiyo nikaweka nadhiri za daima na ilikuwa tarehe 26. Alafu kesho yake tarehe 27 nikapata daraja ya ushemasi katika parokia ya Bikira Maria Salama ya Wagonjwa Muhimbili, ambapo nilikuwa nikifanya utume wakati huo.
Okay. Ndio.
Ilikuwa sehemu yangu muhimu kwa sababu niliendelea kukaa kwenye mazingira ya hospitali, wagonjwa. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ya kunisaidia kuendelea kujiimarisha katika utume wa karama ya shirika letu, karama ya shirika letu. Kwa hiyo baada ya kuwa shemasi, baadaye tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2018 nikapata daraja ya upadre katika parokia Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka.
Ndio. Oh.
Na baada ya pale siku hiyo hiyo ya upadrisho nilitangaziwa utume.
Ndio.
Kwa hiyo nilipangiwa kwenda kuwa paroko msaidizi parokia ya Mtakatifu Nikolao Mikese Fulwe.
Ndio.
Mikese Fulwe. Kwa hiyo nikawa na nafasi ya muda wa mwezi mmoja hivi kwa ajili ya misa za shukurani, Lakini baadaye nikaenda kuanza utume wangu kule Mikese Fulwe kama padre.
Na tukirudi nyuma kidogo, wakati tunajaribu kusikia historia yako, je, ni wapi ambapo unaweza ukatuambia hamu ile ya wewe kuwa padri, au ni ipi ambapo ilikuwa ni hamu yako ni kuwa padri au kujiunga na shirika, ukiachana na changamoto mbalimbali ambazo ulipita nazo?
Ni katika umri mdogo jimboni kwangu kule jimbo la Geita kulikuwa na wamisionari wa Afrika.
Ndio.
Wamisionari wa Afrika walihudumu katika parokia wakati ule mbili, wakati walihudumu katika parokia mbili. Kwa hiyo nilianza kuwaona wale na jinsi ambavyo walikuwa hawakuwa kwenye parokia yetu, lakini walikuwa wakija kuhudumu katika parokia yetu. Nikawa naona ule mvuto wa kuwa misionari, kwamba ni wote walikuwa wageni, hawakuwa Watanzania. Lakini pili kwamba jinsi ambavyo walivyokuwa wakitulea tukiwa watoto, wanavyotukaribisha, wakanipa ile hamasa ya kuwa kwenye umri wa utoto, kuwa tu kama wao, si tu wala kuwa padre, lakini kuwa tu kama wao, kwamba ni misionari nipate nafasi ya kuweza
Ndio. Ya kuwa kama wao wa misionari, kuinjilisha sehemu mbalimbali.
kuwa na watoto na watu wengine. Yani niliona hiyo, ile ndio nilianza kuiona. Kwa hiyo ile ndio ilianza kunijenga. Lakini nilivyokwenda pia kidato cha 5 na cha 6 kule
Ndio. Tabora Boys.
Tabora kuna kituo cha wanafunzi waliohudumu pale ni wamisionari wa Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hamu yangu ikawa kuwa misionari wa Afrika. Ndio maana hata tu nikiwa kidato cha 5 nilianza kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa mito wa shirika la misionari wa Afrika, na mara tu nilipomaliza kidato cha 6 basi nilijiunga nao mpaka pale nilipotolewa.
Misionari wa shirika.
Kwa hiyo ikaanzia hamu yangu pale kuwa misionari, lakini baadaye kuwa padre. Ni kwa sababu ya malezi, kwamba wengi tunajifunza kwa kuona wale watu ambao tumeishi nao jinsi gani wanavyofanya na wanakuwa mvuto. Kwa kwangu walikuwa mvuto sana kwa jinsi ambavyo walivyotulea sisi watoto, walivyokuwa wakitufundisha. Kwa hiyo ikaanza kunivuta kwamba niwe mtu ambaye labda niwe kama wao, hata ndiko nilikoanzia, niwe kama wao.
Ndio.
Lakini baadaye ndio nakuja kusema kwamba mpango wa Mungu, basi nimefikia hapa nilipo,
Ukajikuta umeingia kwenye shirika la watumishi wa wagonjwa Kamiliani.
la watumishi wa wagonjwa wa Kamiliani, ambao kwa kweli nimekuja kuwajua baadaye sana. Nimewajua baada ya kuwa nimetoka kule Mount Meru University, nilivyotoka nikarudi Tabora, basi nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma naye pale Tabora wavulana.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alienda kusomea udaktari, alikuwa pale Muhimbili, na Muhimbili wa Kamiliani walifanya huduma pale.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alianza kunipa habari za kuna shirika moja wanahudumu, wanahudumia wagonjwa na mapadre na watawa wa kiume. Kwa hiyo nikaanza kupata tena moyo, wa kujiunga nao. Kwa hiyo nikamwambia nitafutie mawasiliano, akanipatia mawasiliano, basi tukaanza kuwasiliana na baadaye wakaniita. Na nafikiri ndio ulikuwa mpango wa Mungu.
Hakika na imani ulikuwa ni mpango wa Mungu na hatimaye ukakamilika 2018. Kituo cha kwanza ukatuambia ukawa ni paroko msaidizi kule Mikese.
Ndio.
Na baada ya hapo ni hatua gani au vituo gani vingine ambavyo ulipitia kama utume wako?
Kwa miezi 7 au 8 hivi nilikuwa kule Mikese. Baadaye nilihamishiwa kuwa paroko msaidizi parokia Mtakatifu Yohane wa Mungu Yombo Vituka.
Ndio.
2018 mwezi wa 11.
Ndio.
Mwezi wa 11. Kwa hiyo nilianza utume wangu tarehe 1 rasmi, nilifika kuripoti pale. Kwa hiyo nikaanza utume kama paroko msaidizi pale. Kwa hiyo nimekuwa pale mpaka mwezi wa 7, mwaka huu 2020.
2020. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kusema karibu mwaka mmoja na sehemu, mwaka mmoja na sehemu hivi. Kwa hiyo ndipo nilipo tena hapa Mtakatifu Rita wa Kashia Goba kuwa paroko. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapa na paroko wa kwanza.
Kawa paroko wa kwanza
Ninaendelea kuishi karama ya watumishi wa wagonjwa kwa maana ya Wakamiliani katika parokia, kwa sababu tunaambiwa sisi tunapoweka nadhiri, tunazo nadhiri zile za kanisa kwa usafi wa moyo, ufukara na utii, lakini sisi huwa tunaongeza nyingine ya nne ambayo ni kuwahudumia wagonjwa hata katika hatari ya maisha yangu mwenyewe, katika hatari ya maisha yangu mwenyewe.
Kamiliani na utii.
Kwa hiyo tunaambiwa tunapokuwa katika parokia tusisahau pia kuhakikisha kwamba tunafanya huduma kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapa parokia ni kwetu, tukiachia tu kwamba kuna dharura, kwamba mgonjwa yuko mahali fulani anataka huduma, lakini walau tumesema kila Alhamisi ni siku ambayo tunapaswa kwenda kuwaona wagonjwa na wazee ambao hawawezi kufika kanisani, ili walau tufike tuzungumze nao, tuwasikilize, lakini pia kupata huduma kadri wanavyozihitaji. Kama ni Wakatoliki basi wanaweza wakapata huduma labda ya kupokea Ekaristi Takatifu ama kufanya kitubio, yote haya. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanya, ni katika kuishi karama ile ya shirika nikiwa hapa.
Hakika natumai wana wa Goba wanafurahia sana na karama hizi za shirika la Wakamiliani.